And now let's get sporty. Now, Deputy President Kithure Kindiki early this morning inspected the ongoing construction works of the 60,000-seater Talanta Sports City along Ngong Road, Nairobi, to assess the progress of the project ahead of the 2027 Africa Cup of Nations. Now, the DP lauded the Ruto administration for taking the bold move in constructing such project of an international standard, saying it is the first international stadium to be built in this country since the completion of Kasarani Stadium in 1987, 39 years ago. Professor Kindiki hinted that 31 other stadia are being built across Kenya, noting that it is the most extensive sports development program ever initiated in the country. Kindiki praised the workers for their role in building the nation, literally with their hands and labor.
Ni miaka 39 imepita. The last time Kenya built a brand new stadium, international stadium, was in 1987 when we built the Kasarani International Sports Center. So mumeona ya kwamba kwa muda mrefu nchi yetu haijaweka uwekezaji katika mambo ya viwanja, mambo ya michezo kwa karibu miaka 40. Na ndio tunasema Rais Ruto ametusaidia sana, kwa sababu ni kupitia kwa serikali hii ambapo tumefufua mambo ya kujenga, mambo ya spoti, mambo ya talanta za vijana, kwa sababu hii Talanta Stadium iko karibu kuisha, lakini mnajua ya kwamba bado tunarekebisha ile Kasarani, tumeirekebisha, tunaendelea kuiboresha. Ile Nyayo Stadium vile vile tunaweka canopy, na katika taifa letu la Kenya tuko na stadium zingine 31